تلف حنان تركوا
ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين يا رب. زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك، أين محبتي؟ إلهي يا إلهي، يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
سبحانه ثم سبحانه، هو الأول وهو الآخر وهو الظاهر وهو الباطن، ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم، يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, ahbab Rasulillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها رهيب، عنوانها عجيب. Hakika khutba yetu ya leo anwani yake inatisha.
Kichwa cha habari chake ni cha ajabu mno. Kichwa cha habari kinasema qissatu al-ajuzi bai'ati sambusa min Mwananyamala allati tuwfiyat bimadinati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kisa cha bibi muuza sambusa wa Mwananyamala aliyefia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, innaha qissatun haqiqiyya. Leo tunaishi na kisa cha uhakika kabisa, maa qissa waqi'iyya. Leo tutaishi na kisa kilichotokea, wa maa haditha sadiqa, tutaishi na tukio la ukweli kabisa. Innana alyawma sanaishu maa qissatin ajiba. Leo ndugu zangu, tutaishi na kisa cha ajabu sana, maa qissa mu'thira, kisa chenye kuathiri. Innaha qissatun mubkia, hakika hichi ni kisa chenye kuliza. Qissatun taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ni kisa ambacho hupelekea kusisimua ngozi ya kila ambaye anamcha Allah jalla fi ula. Innaha ibra liman arada al-ibra, ni kisa ambacho kinahitaji ndani yake ibra kwa wale wenye kuhitaji ibra. Innaha ajuza, leo tutaishi na ajuza, tutaishi na bibi Tanzania ambaye ni Mtanzania. Tumezoea siku zote kupata akhbari za watu wakubwa, mawali wa Allah, tunapata habari zao namna walivyopewa na Allah husnul khatima, mwisho mwema. Lakini visa hivi huwa tumezoea kutokea katika mabara ya Kiarabu, huko Asia, huko katika dunia nyingine. Lakini leo kisa hichi kimetokea na kimemtokea bibi wa Kitanzania, Taqiyatun Naqiya, mwanamke ambaye ni mcha Mungu na ni mtakatifu, waliyatun min awliyaillah. Ukitaka kuwajua mawali wa Allah, mjue bibi muuza sambusa wa Mwananyamala. Ismuha, jina lake anaitwa Fatima Said Gamba. Walikai na'rifa qissataha wa hikayataha, ismahu li an adhhaba bihadaratikum min huna ila Mwananyamala, wa min Mwananyamala ila Magomeni, wa min Magomeni ila Matari Dar es Salaam, thumma ila Makkah wa ila almadinati almunawwara. Kisa hichi ambacho mimi binafsi baada ya kukipata tarehe 15 mwezi huu wa Novemba mwaka huu 2014, nimenyanyua mguu wangu nikiambatana na wenzangu Kwenda kujua historia, maajabu ya mama huyu ambaye Mwananyamala nzima ni maarufu kwa jina la Bibi Sambusa. Allahu Akbar! Sambusa imempeleka Makka na Madina na hatimaye anafia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadaqat ma'a Allah, amekuwa mkweli na Allah. Fasadaqa Allahu ma'aha, Allah na msaidia akawa mkweli zaidi wa kumtambua Allah. Akhlasat niyataha lillah fa akhlasa Allahu amalaha lahu, aliutakasa nia yake. Ni mama mjane, ni mlala hoi, innaha sa'luka miskina faqira armala, indaha sittatu aulad au sittatu waladun wa khamsa banat. Ni mama maskini, ni mama fakiri, ni mama mjane asiyekuwa na msaada kwa mtu yoyote yule. Ana watoto sita, wa kiume mmoja na wa kike watano. Mama ambaye Allah alipoona ikhlasi na utakaso wa nia yake akamruzuku kifo katika mji wa mtume wake Muhammad. Ndugu zangu, ili kisa hichi tuweze kukifahamu vizuri, binafsi mimi mama huyu niliambatana na viongozi wa taasisi ya Al-Haramain Haji Group, Muassasatu Al-Haramain lilhajj, Al-Haramain Haji Group, ambayo ofisi zake zipo msikiti wa Kichangani Magomeni. Baada ya Allah kuwakirimu wa taasisi hiyo kumjalia mama yule kutaka kwenda hija kupitia katika taasisi yao. Imraa jamaat an-nuquda fi khilali 6 sanawat, amekusanya gharama za kwenda hija kupitia katika biashara yake ya sambusa zaidi ya miaka 6. Baadhi ya viongozi wa Muassasatul Haramaini ni watu wangu wa karibu, wakiongozwa na ndugu yangu Sheikh Khalifa Muhammad, upande wa kina baba, upande wa kina mama, mwalimu wa wanawake, mwanaharakati wa kike, mama yetu anayeishi Msasani karibu kabisa na msikiti maarufu wa Gunia, maarufu sana kwa jina la Mama Raya. Mama huyu ni sawa na mama yangu. Mimi huwa ninawapenda walimu wa dini na yeye ni mwalimu wa dini. Kwa hivyo aliporudi kutoka hija akanipa kisa hichi. Sikuridhika kusikia kisa hichi kupitia kwake yeye peke yake. Nikanyanyua mguu wangu tarehe 15 mwezi huu wa Novemba mwaka huu 2014, sambamba kabisa na siku ya Jumamosi baada salati al-asri, nikiwa na Sheikh Khalifa Muhammad, kiongozi mkuu wa taasisi ya Al-Haramain Haji Group, na nikiwa na Mama Raya. Mguu mosi, mguu pili, mpaka Mwananyamala, nyumbani kwa marehemu shahidi mgeni wa Allah Bi Fatma Said Gamba, kwenda kupata historia yake kwa watoto wake. Kisa hichi ili tuweze kukifahamu vizuri, ni lazima uwe sambamba nami, usiniache hata hatua moja. Tutoke hapa Temeke katika msikiti huu wa Ihsani, eneo hili la vetenari, twende mimi na wewe mguu Mpaka Mwananyamala katika nyumba ya Bi Fatma Saidi Gamba. Kisha tuelekee Magomeni, ofisi za Alharamaini Haji Group. Kisha twende sasa airport ya Dar es Salaam mpaka Makka mpaka Madina, tumsindikize mama yetu katika safari yake ya mwisho katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ismuha alkamil, jina lake kamili Fatima Said Gamba, na picha yake ndio hii. Umri wake, umruha, ana miaka 68. Maskanuha, makazi yake Mwananyamala, karibu kabisa na ile kona baina ya Kinondoni na Mwananyamala ya kwanza, pale ambapo panafahamika kwa jina la Vijana. Alhawiya, utaifa na uraia wake, si Msaudia, si Myemeni, si Mwomani, si Muimarati, si Mkweti. Safari hii dunia tunataka kuithibitishia, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika si vinginevyo, mawali wa Allah hawana hofu, hawana huzuni duniani hadi akhera. Sifa zao kuu ni mbili, ni wale walioamini imani iliyokamilika kisha wakamcha Allah ukweli wa kumcha. Safari hii Tanzania nasi tumo wali miongoni mwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, Bi Fatma Saidi Gamba. Kazi yake ndugu zangu, kazi yake ndugu zangu, hakuajiriwa na NSSF, hakuajiriwa na TRA, hakuajiriwa na kampuni yoyote ya kiserikali au kibinafsi. Kazi yake ni kuamka saa 9 usiku kupika sambusa. Mjane asiyekuwa na mume, asiyekuwa na msaada, maskini, fakiri, mlala hoi, lakinaha aghna nnas, lakini ni tajiri kuliko matajiri wote unaowajua. Ndugu zangu, mama huyu kisa chake ni kama ifuatavyo. Taallaqa qalbuha bimadinati lhabibi lmustafa sallallahu alayhi wasallam, moyo wake siku nyingi umefungamana na jiji la Mtume Muhammad, Madina Almunawwara. Kanat maa Allah fakana Allahu maaha, ameamua kuwa pamoja na Allah, Allah na yeye akawa pamoja naye. Naam, Allah anasema wama taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa idha taqarraba ilayya abdi dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'a wa idha taqarraba ilayya abdi ba'an kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in istaghathani la ughithanna. Hadithi al-Qudusi iliyo sahihi kabisa. Allah anasema mja wangu akijikurubisha akajipendekeza kwangu mimi kiasi cha hatua ya shibri moja, nami nitamsogelea kiasi cha hatua cha dhiraa moja, na akijileta kwangu kiasi cha hatua cha dhiraa moja, nami nitakwenda kwake kwa bai moja, na akija kwangu kwa Nitakuwa kila kitu chake, nitakuwa macho yake ambayo anapata kuonea, nitakuwa masikio yake ambayo anapata kusikia, nitakuwa mikono yake ambayo anapata kushikia, nitakuwa miguu yake ambayo anapata kutembelea. Ninaapa mimi mfalme wa wafalme, chochote atakachoniomba nitampa, ulinzi atakautaka kutoka kwangu nitampa. Bi Fatma, Allah mlaze pahala pema peponi, hili kwake limethibiti baada ya kuonyesha kujipendekeza kwa Mola pamoja na umaskini wake kwa biashara yake ya sambusa ambayo sidhani kama hata itafika sambusa moja shilingi 500 ya Kitanzania. Allah akamwambia, wewe umenikubali. Allah akamwambia, umenikubali nami nakukubali, umenikumbatia nami ninakukumbatia. Nia yako nimekwisha ifahamu Bibi Fatma, nitakuruzuku kifo, utafia katika mji wa Mtume wangu Muhammad, utaswaliwa katika msikiti wa Mtume Muhammad, utazikwa karibu kabisa na makaburi ya wake na mabinti wa Mtume Muhammad. Kisa hichi Waislamu kinasikitisha sana, kinaathiri sana ndugu zangu. Tazameni ndugu zangu husnul khatima, tazameni ndugu zangu mwisho mwema. Amefariki usiku wa kuamkia Ijumaa kwenye saa 5 saa 6 usiku, alipotua tu katika mji wa Mtume Muhammad, mbele kabisa na wa hoteli walioandaliwa na taasisi Al-Haramaini, amegoma kuingia ndani ya hoteli kana kwamba anawaambia chumba changu si ndani ya hoteli, ni makaburi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, anafariki ndani ya siku ya Ijumaa, anazikwa ndani ya siku ya Ijumaa. Kisa cha uhakika nimekwenda kuhakikisha mwenyewe mpaka kwa watoto wake Mwananyamala. Nimehakikisha kwa viongozi wa Al-Haramaini Haji Group, na viongozi hawa utajionea mwenyewe nao wakisema pale tulipokwenda kuwahoji. Baada salati al-asri, siku ile ya Ijumaa, ilitakiwa aswaliwe Ijumaa katika sala ya Ijumaa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, lakini zile process za ugenini zikamchelewesha. Badala ya kuswaliwa salatu aljumaa akaswaliwa ndani ya Ijumaa baada salati al-asri. Mnajua wapi? Mihrabu ipi? Mimbari ipi? Mimbaru al-Ihsani veterani? La, msikiti gani? Thani al-Haramain, msikiti wa pili kwa Mtukufu duniani, msikiti wa Mtume Muhammad. Mwili wake ulio mtukufu uliwekwa mbele ya mihrabu ya zamani ya Mtume Muhammad. Mamilioni ya mahujaji walimswalia akiwa maiti ndani ya jeneza lake katika msikiti wa Mtume Muhammad. Kisha waliomswalia ni watu watakatifu. Kisha akapelekwa katika makaburi ya Baqi. Lam tudfan fi Mwananyamala, hakuzikwa Mwananyamala. Walam tudfan fi Magomeni, hakuzikwa Magomeni. Walam tudfan fi Kinondoni, na hakuzikwa Kinondoni. Walam tudfan fi Kisutu, hakuzikwa Kisutu. Innama dufinat bijiwari zawjati Mustafa, amezikwa pembezoni mwa mama zake wake wa Mtume Muhammad. Kaburi moja, uwanja mmoja katika makaburi ya Al-Baqi'ul Gharqad. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, tamannat wa nawat as-sayyida Fatima al-hajja wa ziyarata madinati Rasulillah mundu qadim. Alitamani siku nyingi, alinuia siku nyingi, na kwa kuwa penye nia pana njia, na Mtume Muhammad anasema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote hutokana na nia. Wa niyatul mu'mini khairun min amali, na nia ya muumini ni bora kabisa kuliko hata amali zake. Siku nyingi alinuia safari hii, lakini aende wapi? Ni bibi, hajui ofisi za watu, hajui tiketi bure za haji zinatolewa wapi. Akaweka nia kwa kuuza sambusa, kwa kudunduriza haba na haba hujaza kibaba, hatimaye anapata 6,800,000 ili aweze kwenda hija kwa jasho lake la halali. Si msaada wa mume, kwani ni mjane? Si msaada wa watoto, watoto wote ni maskini. Kwa jasho lake la halali, kwa sambusa zake alizokuwa akiziamkia saa 9 usiku. Binti yake Rehema anasema ikifika salatul fajri anajifungia ndani, anafanya ibada mpaka jua inachomoza. Anamwambia Rehema, endelea na upikaji wa sambusa, huu ni muda wa kuongea na mfalme wa wafalme.
Sana sana, yani yeye alichokifanya alijikita na ibada tu. Yani mimi na yeye kazi zetu tulikuwa tunafanya pale, tunakesha kutengeneza sambusa, tunakesha. Kuna watu saa nyingine wanataka sambusa kama Kempinski, walikuwa wanachukua sambusa mbichi, wanataka nyingi, inatakiwa mkeshe alfajiri saa 12 wachukue sambusa zao. Kwa hiyo tunakesha pale, yani tunalala mchana saa hizi mpaka kesho asubuhi, tuko pale mpaka wanapokuja kuzichukua. Wakizichukua wakimaliza, na sisi tunakoga maji, yeye anaingia ndani anafanya ibada, mimi nawasubiri wale watu watachukua, watamaliza tayari. Ndio pale tunapojua kwamba hapa sasa tunahitaji kula, tulale, tufanyeje.
La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Jamaat an-nuquda fi khilal 6 sanawat min araqiha al-halal min bai'iha lisambusa. Ameandaa pesa yake ya halali Takriban milioni 6,800,000 kwa jasho lake la halali, kwa mikono yake, kwa upikaji wake wa sambusa. Ndugu zangu Waislamu, lakini mama huyu amepita katika misukosuko kadhaa, amekata mapori, amepanda milima, amekutana na vizingiti, amekutana na matuta makubwa ambayo inamshinda hata kimo, lakini hatimaye kwa subra yake na nia yake njema Allah anamvusha kote, na hatimaye Allah anamruzuku baada ya kumaliza ibada yake ya hija salama salmin kufariki katika mji wa Mtume Muhammad. Watoto wake wanasema alijaliwa kukusanya pesa hizo milioni 6,800,000 miaka miwili kabla ya 2013. Ina maana ni 2011. Aradat an tadhhaba ila maktabi muassasati alharamain lilhajji, akataka kuchukua pesa zake zile kabla ya miaka miwili ya kuingia mwaka 2013, aende na pesa zake katika ofisi za taasisi ya Alharamaini Haji Group. Fabtalaha Allahu ta'ala bimubtalayat, Allah akamletea misukosuko na mitihani kama ifuatavyo. Famaridat ukhtuha saghira, akaanza kuugua dada yake mdogo wake wa kike. Famaradhatha, akaanza kumuuguza hata matat, mpaka ndugu yake yule akafariki, na msiba ukafanyika katika nyumba yake Bibi Fatma maeneo ya Mwananyamala.
Kwenye mwaka 2013 akaenda kuitoa Al-Haramain. Lakini kabla ya kuitoa hapo nyuma tayari ilikuwa ina miaka miwili ndani. Amehifadhi tu. Kabla hajaipeleka akaumwa mdogo wake. Mdogo wake kaumwa, kamuuguza, akafariki. Akafanya msiba hapa hapa nyumbani kwake.
Falam tatamakkan aldhihaba ila alhaji tilka sana, mwaka ule ukawa wenye kupita, akashindwa kwenda hija Bibi Fatma kwa sababu ya kumuguza mdogo wake hadi kufariki. Fa fil ami thani, ulipoingia mwaka wa pili, nawat alhajja, akatia nia sasa nataka kwenda haji. Hakuwa na akaunti, ma kan indaha hisab fil bunuk, hakuwa na akaunti katika benki ya aina yoyote. Cha kushangaza watoto wake hawakujua pesa zile alizihifadhi wapi. Alihifadhi katika akaunti ya Allah jalla fi ula. Allah alimlindia, alimhifadhia, hamna cha mwizi wala jambazi. Wa qabla sadadiha an-nuqud li ahli al-haramain, ulipofuata mwaka wa pili akataka sasa kupeleka pesa zake katika ofisi za taasisi al-Haramain. Fabtalaha Allahu ta'ala bibala'in thani, Allah akampa tena mtihani mwingine mwaka wa pili. Famaridat ibnatuha alkabira Rehema, akaugua binti yake mkubwa Rehema. Famaradhatha, akaanza kumuuguza. Wakanat tantakilu biha min mustashfa ila mustashfa, akaanza kuhama naye hospitali hadi hospitali mpaka mahujaji wakamwacha. Mwaka ule pia hakujaliwa kwenda hija.
Akasema sasa nipeleke hela yangu. Kabla hajapeleka, mimi sasa Rehema nikashikwa na matatizo ya miguu. Akaniuguza na mimi nikawa nakwenda Moi, ananipeleka Moi. Tunafanya mazoezi, tunarudi, tunafanya mazoezi mpaka pale alipohakikisha sasa hivi Rehema amekaa sawa. Akasema sasa napeleka hela yangu, lile lengo langu lilipotaka kufikia limefikia.
Hatta tahassana haluha Alimuuguza binti yake mpaka afya ya binti yake imeanza kuwa nzuri. Walam tastati aldhihaba aidan ila alhaji fi hadha alam, mwaka huo pia hakuweza kwenda hija. Thumma jaa alamu thalith, kisha mwaka wa tatu ukaja. Undhur ila hadhihi almar'a alajiba, mtazame mama huyu wa maajabu, attaqiya naqiya, mama aliyemcha Mungu msafi mtukufu mtakatifu. Tatlubu alhajja sinin wa minin, anautafuta hija miaka na miaka. Walam taqnut min rahmatillah, hakukata tamaa na rehma za Allah. Mwaka wa tatu sasa ni 2013. وذهبت مبكرا لتسجل اسمها في مكتب مؤسسة الحرمين للحج. Mapema mapema mno, mapema mno akaenda katika ofisi za taasisi ya Al-Haramaini Haji Group maeneo ya msikiti wa Kichangani Magomeni, ili aende akasajili jina lake. Mwaka wa kwanza dharura ya kumuuguza dada imemfanya akashindwa kwenda mpaka amemzika dada yake. Mwaka wa pili dharura ya kumuuguza binti yake mkubwa mpaka akapona. Mwaka wa tatu sasa hakuwa na dharura, lakini angalieni Allah alivyokuwa bingwa wa kushusha matatizo na mitihani kwa watu wake, kwa vipenzi vyake. Inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hivi ndivyo anavyosema kipenzi chetu Mtume Muhammad. Hakika ya Allah akimpenda mja wake humpa misukosuko na mitihani. Fi hadhihi sana 2013 saddadat an-nuqud, mwaka 2013 akafanikiwa kusajili jina lake na kukabidhi gharama za haji kwa uongozi wa taasisi ya Al-Haramain. Lakini gharama ya hija mwaka huo, kumbuka hiyo pesa ina miaka miwili au zaidi ya miwili ndani, kila kitaka kwenda kuilipa anapata mtihani msukosuko. Sasa pesa ile iliyopitwa na miaka miwili, kwa vyovyote gharama na mambo yanapanda, anaenda katika taasisi akiwa na pesa ile ile milioni 6,800,000. Lakini gharama ya hija akaikuta katika taasisi ile si ile tena milioni 6,800,000, bali ni milioni 7,100,000. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea? Kipi kilichojiri? Fabqau ma'i, endelea kuwa nami. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-murtada. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, ahbaba rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يرزقنا حسن الخاتمة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili na kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, nasi pia turuzuku husnul khatima, mwisho uliomwema, atufishe hali ya kuwa tunambembeleza, tumemsujudia, kwani yeye ni mweza juu ya hilo. Tunamwomba Allah, amin.
Ndugu zangu, madha hadatha wa madha jara. Fa ahlu lharamain uhanniuhum min hadha almakan. Taasisi hii ya Alharamain Haji Group nataka sasa niwapongeze kupitia katika mimbari hii, katika mimbari zilizoanzishwa na mwenye mimbari Mtume Muhammad ndani ya khutba hii ya Ijumaa, kwa sababu wanafahamu akhbari zake. Faqabilaha ahlu lharamaini ma indaha min annuqudi, wakapokea pesa alizokuwa nazo, lima sami'u min hikayatiha wa tijaratiha lisambusa, wakapokea pesa zake na kumwambia hata zingelikuwa ziko chini zaidi, wewe utakwenda haji biidhnillah, kutokana na hikaya yako, kutokana na kisa chako, kutokana na kadhia yako, historia yako namna inavyosisimua biashara yako ya sambusa. Usiwe na wasiwasi, taasisi ya Alharamain itakuchukua mwaka huu.
Na pesa hii nimeikusanya zaidi ya miaka 6 mpaka nikaipata. Na alikuja, nakumbuka mpaka leo, alikuja na pesa milioni 6,800,000. Na kipindi kile ilikuwa hija ni kama milioni 7,100,000. Lakini kusema kweli, kwa maneno aliyoniambia, mimi nikamwambia hizo hizo zinatosha mama, na inshallah utasafiri.
Wakachukua pesa hizo, pasipoti zikakusanywa, wajumiat aljawazat wa khutima fiha tashirat, pasipoti zikakusanywa, zikaanza kugongwa visa. Falamma baqiya min arrihlati ma baqi, falamma baqiya min arrihlati ma baqi, safari ilipowadia, siku zikakaribia, wa idha bimaliki dunya yabtaliyaha bibala'in thalithin fi marratin thalitha. Tahamaki mmiliki wa dunia hii akampima tena kwa balaa ya tatu kwa mwaka wa tatu mfululizo. Lakin hadhihi safra kana albalau fiha wa fi jismiha wa fi sihhatiha. Mtihani, msukosuko wa mara ya tatu kwa miaka mitatu mfululizo. Mwaka wa kwanza kumuuguza mdogo wake mpaka kufariki, mwaka wa pili kumuuguza binti yake mpaka kupona, mwaka wa tatu Allah akamshushia gonjwa katika mwili wake, gonjwa zito kabisa, bimaradhi alqalb, ameonekanika ana ugonjwa wa moyo. Fawaqa'at ala al-ardi maghshiyan alaiha, tahamaki anaanguka ardhini, tahamaki anapoteza fahamu, tahamaki ndoto zake zinaishia njiani. Safari imewadia, ameonekanika ana tatizo kubwa sana la moyo. Hatta balagh annaha kanat la tastati' at-takallum illa bil ishara, mpaka ikafika sehemu hawezi tena kuzungumza kwa ulimi wake, anazungumza kwa ishara, hali ya kuwa amelala kitandani kana kwamba ana stroke. Fahazinat huznan shadidan la ya'lamuha illa Allah wahdah, akahuzunika huzuni ambayo hakuna anayejua mapana yake na marefu yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa hakiwi kwa hila yoyote ile, na kitakachokuwa kile ambacho kimekwisha andikiwa mbinguni kuwa kitakuwa, kitakuwa tu katika muda wake, hakuna kipingamizi cha kuwa.
Fatalaba abnauha min ahli almuassasa alba'd min nuqudiha liyualijuha bihi. Watoto wake wakaenda katika ofisi za taasisi ya Al-Haramain, maeneo ya msikiti wa Magomeni Kichangani, kwenda kuomba mama abaki mwaka huu. Hali yake ni mbaya, mwili wake ni mkubwa, ni mnene, amepatikana ana ugonjwa wa moyo, hawezi tena misukosuko ya hija. Lakini baya zaidi, watoto hatuna akiba ya kumtibu. Tunaiomba taasisi walau itupatie sehemu ya malipo aliyoitoa ili tuweze kumtibu mama yetu.
Bado kama wiki moja kusafiri, pasipoti yake imeshatoka ubalozini, tayari imeshagongwa visa. Mama kaumwa sana na kaziba kama kauli, akawa hawezi kuzungumza na akalazwa Mwananyamala muda mrefu. Hapo ilibidi visa nikai cancel. Insha Allah mimi nikaja hapa nikamwambia pesa ya mama ipo na wakati wote mtakapohitaji basi nitaweza kuwapatia.
Fakharaja ahlu almuassasa ila baitiha, watu wa taasisi hiyo wakaenda mpaka nyumbani kwake, wakasema pesa tulikabidhiwa na yeye kwa mkono wake, hakuambatana na mtu yoyote, na ndivyo hivi alivyotuambia kiongozi wa Al-Haramain Haji Group Sheikh Khalifa Muhammad.
Ikatoka kauli kwamba zitoke pesa baadhi ili aweze kutibiwa mama. Nikamwambia la, bora tusubirini mama we mzima kidogo, kwa vile hizi pesa alinikabidhi yeye mwenyewe mkononi. Ingekuja na mmoja mtoto wake sawa, lakini madha alikaja mwenyewe, bora nimkabidhi yeye mwenyewe. Nikaomba radhi, wakanielewa
Kufika pale mama anasikia, lakini kusema ni mzito. Kikao kikaanza, wakaanza kumzunguka Bi Fatma, wasemaji, hali yako ni ngumu, ubaki, watoto wako wanashauri hivyo, lakini pia wanataka kukutibu pesa yako. Sisi kama taasisi ya Al-Haramaini tunaahidi pesa hizi hazitoguswa, zitabaki kuwa za kwako katika akaunti yetu, na tutasaidiana na watoto wako kukutibia kwa gharama zetu. Allahu Akbar. Hii taasisi pia imejaliwa kheri kubwa sana kupata watu wakubwa kama hawa. Ndugu zangu, kilichotokea, mtoto wake wa kiume akamwambia mama baki. Ndipo ikasikika sauti yake kwa mbali, amemwita kwa jina, anamwambia fulani, acha, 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 sitaki,
kwa ishara naenda. Hawezi kutoa kauli vizuri. Halafu anamwambia mtoto wake Abdalla, Abdalla acha, naenda.
Yaani acha kuongea na kwenda.
Hii ndio kauli yake mama alikuwa anasema mpaka dakika za mwisho.
acha kuniconvince, acha kuniambia upuzi wako, mimi nakwenda Maka na Madina, huwezi kunizuia. Ndugu zangu, safari hii dhahaba alhujjaj, kwa kuwa hali ni ngumu sana, ameshindwa tena kwenda hija kwa mara ya tatu. Fadhahaba alhujjaju ila baiti llahi lharam, mahujaji wamemwaga akiwa kitandani, amepigwa na ugonjwa wa moyo na stroke inamnyemelea, hali ni mbaya sana. Wabaqiyat hiya fi baitiha sabira muhtasiba, akabaki peke yake nyumbani kwake, hali ya kuwa anatoa chozi la huzuni, huku lakini amekamatana na subira, huku akiwa anatia nia Allah amlipe kwa nia yake. Walam turzaq alhajja fi lami thalith, mwaka huo watatu pia hakujaliwa tena kwenda hija. Pesa zimeshalipwa, visa imeshagongwa kwa miaka miwili tena, lakini hamna cha hija wala nini. Wa fi lami rabi, mwaka wa nne, fi hadha alam, mwaka huu 2014, 2014, Alhujjaju min baiti llahi alharam, mahujaji wakarudi. Wa ila haluha qad tahassana ila ahsani alhal, wanamkuta hali yake anaendelea vizuri siku hadi siku, ana improve. Akaanza kukandamiza nafsi. Wenzangu juzi wameniaga, leo wamerudi. Kayauma waladathum ummahatuhum, kama vile siku ambayo wamezaliwa na mama zao. Wa inda ashhuri lhajj au wa inda qurbi ashhuri lhajj, baada ya kukaribia sasa miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu kama Qur'ani ilivyosema. Miezi ya hija ilipoanza kuingia mwaka huu 2014, mama huyu mapema kabisa, dhahabat mubakira au mubakiran, dhahabat mubakiran, akaenda mapema sana ila maktabi alharamaini, katika ofisi za taasisi Alharamaini, lituakida lahum wa tuhaqiqa lahum annaha fi hadha alam lan tatakhallafa an baiti llahi alharami insha Allah. Ameenda mapema kuambia kwamba mwaka huu Allah akipenda sitobaki nyuma, niko nanyi kwenda kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu, binti yake ilipomhoji alisema kaenda kuwathibitishia, na kama kuna kurenew usajili wa jina basi alirenew. Lakini akawauliza, saalatuhum sualan ajiban, kawauliza watu wa taasisi suali moja ya ajabu sana. Imani hii mimi na wewe hatuna. Anawaambia laqad marra zaman fahal yakfi au fahal takfi nuquduha am yuradu minha aziyada. Tokea amedeposit pesa zake pa ofisi zile, miaka zimepita, gharama zinaongezeka, maisha yanapanda. Je, 6,800,000 zinatosha au anatakiwa tena ziada? Hataki hija yake iwe na dosari. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Faqala laha Sheikh Khalifa hafidhahullah, Sheikh Khalifa Allah mhifadhi, kiongozi yuko strong, amekuwa naye bega kwa bega, kama alivyomfariji mara ya kwanza gharama zilivyokuwa 7,100,000, naye ana 6,800,000. Sasa tena anamwambia la ziada alaiki, hakuna ziada kwako, usiwe na wasiwasi, pesa ile ile itakupeleka hija. Fahanian thumma hanian limuassasati lharamaini lilhaji, hongera kisha hongera taasisi ya Alharamaini Haji Group kwa tukio hili adhimu kabisa kutokea mbele yao, ndani yao, ndani ya taasisi yao. Hadarat jamia ad-dawrat al-ilmiya. Sasa ameanza kuwa strong. Mtoto wake anasema ameambiwa mazoezi kwa wingi, wallahi anatoka pale Mwananyamala, kona ile ya vijana, mpaka Mwananyamala hospitali kwa mbio, anaenda kwa mbio, anarudi kwa mbio, kana kwamba anakwenda kujiandaa na mashindano ya mbio. Watoto wake wanamcheka, wanamwambia Bi Fatma, mbona hivi? Kwani hija ni kukimbizana? Asema hapana, mwendo wa kule ni polepole, lakini nataka kujipima. Akaanza kuhudhuria semina mbalimbali ili aweze kupata ilmu. Mama huyu ni wa ajabu, umri wake miaka 68. Birehema binti yake akasema, alisema mimi ninasali lakini sijui Qur'ani, ni aibu kwangu. Akajiunga na madrasa na umri wake kuwa vile.
Yeye anasema dini sio maonyesho.
Yeye sana sana hata masomo yake ukimfuatilia sana, mama kasoma madrasa na ukubwa. Yeye alisema kwamba naswali swala tano lakini sijajua kitabu kinasemaje. Yeye akawa anasoma kwa mama Kiaratu. Kuna sehemu hapa inaitwa kwa mama Kiaratu kule chini madrasa.
Na ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anaacha kila kitu mwezi mzima na kwenda kusoma Qur'ani katika madrasa ya watu wazima akiwa ana umri wa miaka 68.
Anakwenda kila mwezi Ramadhani, anasema ndio nafasi yangu kubwa hapa, sina nafasi nyingine zaidi ya hapa. Yaani hii nafasi sio ya kukaa na mtu kuongea maneno machafu, sio mtu anatoka huko anakuja anaongea maneno machafu. Mimi muda wangu naenda kupoteza wapi? Kwenye madrasa. Na kweli anakwenda asubuhi saa 2, anarudi hapa saa 6.
Anatoka Mwananyamala anakwenda kusali swala ya Ijumaa zote, msikiti wake ni msikiti wa Mtambani, kwa mujibu wa taarifa za binti yake, na utamsikia.
Yaani hata utoke hapa nje ukiuliza yule bibi anayeswali Mtambani, watakwambia nyumba hii.
Ndugu zangu, kisha mama huyu anamwambia binti yake, nataka wanione, wasinisahau mwaka huu, na mimi nimo, na mwaka huu nitakwenda. Kwa nini? Nimemkuta bibi mkubwa kuliko mimi, ana umri wa miaka 98, mia kasoro mbili. Anaenda mama yule, nishindwe mie, wallahi sikubali mwaka huu.
Akaanza sasa kunihadisia hiyo hadithi ya huyo bibi huyo wa miaka 98. Unajua kuna bibi huko ana miaka 98? Nikaambia he, sasa huyo bibi wa miaka 98 inakuwaje? Ana nguvu, anakwenda. Sasa je, mimi?
Mwaka wa 4 tena, ndugu zangu, jina lake likaingizwa, visa tena amepata. Falamma baqiya min arrihlati ayamun ma'dudat, safari ilipokaribia masiku machache, sikilizeni enyi wenye kutafuta mazingatio, inna fi dhalika laibratan liman yakhsha, hakika katika haya ni mazingatio tosha tosha kabisa kwa wale ambao wana nyoyo ya kuogopa, wana moyo wa kuogopa. Enyi ambao nyoyo zenu zina hofu, mnajifunza kupitia kwa visa, mnajifunza kupitia kwa matukio. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, hakika katika haya ni ukumbusho kwa yule ambaye ana moyo ulio hai, ama wale ambao nyoyo zao zimekwisha kufa siku nyingi, hawahisi chochote kutokana na kisa hichi. Binti yake anasema safari ilibaki wiki mbili, akaanguka tena. Lakini hadhihi safra, safari hii kidogo kuanguka kwake haukuwa kukubwa sana. Kikao kikaundwa cha familia, faalaha alaiha waladuha alkabir, mwanawe wa kiume pekee akaanza kumbembeleza, akamwambia mama, huiwezi hija, mama wewe una udhuru, laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-mari wala ala al-a'raji wala ala al-maridhi harajun. Allah anasema walemavu, wagonjwa hawana tatizo ikiwa watashindwa kutekeleza baadhi za wajibu, lakini abat ibaan shadida, akakataa tena ukataaji wa hali ya juu, amekuwa mkali kupita maelezo. Mwanaye akamwambia mama, hii haji hujaandikiwa mwaka huu, inawezekana Allah hajakuita. Mama, awama tashtarina linafsiki buqata ardhin, kwa nini pesa hii usinunue kiwanja? Isma, isma mai ila raddiha, sikiliza Majibu yake alipoambiwa kiwanja, akatoa chozi akasema, innama uridu an ashtariya buq'atan bijiwari rrahmani jalla fi ula, sitaki kiwanja hapa duniani, nataka kununua kiwanja jirani na Allah katika pepo ya Firdausi al-A'la. Binti yake amethibitisha hilo, akatoa wasia akasema, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, sikuandikiwa hija, basi naomba hizi pesa asiziguse mtu yoyote, naomba tuzipeleke kwa mayatima. La ilaha illa Allah,
Ni mwanawe wa kiume ndio alimwambia hivyo kwamba mama, kwa nini usichukue hizo hela hata angalau tukanunue viwanja? Yeye akajibu hapana, mimi sikuwa na wazo za hizi hela kula, na hata kama sintokwenda, nikienda wakanikataa, mimi hela yangu nitaipeleka kwa watoto yatima. Mimi hela sina mpango wa kula, hela yangu ni sadaka.
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu fiha salih al-a'mali sufuna. Sadaqa al-imam al-jalil al-azim Imam Shafi'i rahimahullah, amesema ukweli kabisa al-Imam Shafi'i pale aliposema inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anawaja wenye akili kweli kweli. Talaqu dunya, wameipa dunia talaka tatu. Wakhafu lfitana, wakaiogopa mitihani na fitna zake. Nadharu fiha, walitazama dunia kwa jicho la mazingatio na ibara. Falamma alimu, pindi walipohakiki, walipojua ya kuwa annaha laysat lihayin watana, ya kuwa dunia hii si makazi ya kudumu kwa wale walio hai. Jaaluha lujjatan, wakaijalia dunia hii kuwa sawa na mawimbi makali ya bahari. Wattakhadhu fiha saliha al-a'mali sufuna, kisha wakatengeneza jahazi iliyo imara na madhubuti ambayo wakajalia kuwa matendo yao mema kuwa jahazi hilo, ili waweze kukuvuka katika mawimbi mazito kabisa ya bahari ya dunia hii salama salmin. Ikhwata alislami wal iman, alimwambia binti yake Rehema, unaniona mimi mgonjwa, unaniona mimi mtu mzima. Hunaka imraa ajuza akbaru minni sinna umruha 98 sana. Unaniona mimi mzee, katika semina yetu kuna mzee kuliko mimi. Haiwezekani bibi yule kanishinda, ana umri wa miaka 98, mama yako mimi 68, mama yule 98 anaenda haji, watoto wake hawakumzuia, mimi mnanizuia, haiwezekani. Ndivyo Allah alivyowasifia wacha Mungu pale aliposema falyatanafasi lmutanafisun, na washindane wenye kushindana. Falyatanafasi lmutanafisuna, na washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasari'u ila Wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Na kimbilieni, kimbilieni kutafuta msamaha wa Mola wenu, kimbilieni kutafuta pepo ambayo upana wake sawa na upana wa mbingu na ardhi, haikuandaliwa isipokuwa kwa wacha Mungu tu. Visa hivi, matukio haya binafsi nayasoma katika vitabu vya wanawachuoni. Tasikia nchini Saudi Arabia, katika mji mkuu wa Riyadh, kumetokea jambo la ajabu. Mtu mzima, mtu hivi imemtokea jambo hili la kuonyesha kwamba ni mcha Mungu. Utasikia nchini Yemen limetokea hili, utasikia nchini Oman yametokea hili, utasikia Kuwait, utasikia Imarati. Tumezoea kwa wenzetu, lakini sisi pia tuna wacha Mungu. Inawezekana taarifa zao tu hazikutufikia. Msemaji mmoja anasema, fali an arafa tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alaziz alghaffari wa linusrati nabiyi almukhtari. Ikiwa historia ya Uislamu imewaandika masahaba watukufu watakatifu kwa mambo yao mazito ya kiuwali na uchamungu, basi mujue Aus waliopita si kwamba ndo wamepita, bali bado tuna Aus na Khazraj wengine angali wapo na wana matendo yenye kufanana na masahaba watakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, zimebaki Jumapili mbili, hali yake kidogo ilianza kubadilika, lakini mara ya nne au ya tano, falamma hana waqtu alhajj, muda sasa wa kwenda hija umekwisha wadia, mwaka huu 2014. Wa idha haluha yatahassan, hali yake ikaanza kubadilika kuwa nzuri. Wa hadhihi safra, na mara hii kataba Allahu laha ziyarata baitiha alharam. Safari hii Allah amemwita, safari hii Allah amemwandikia kwenda kuizuru nyumba yake tukufu. Lakini cha ajabu, wa kabla yaum au yaumain, kabla ya siku moja au mbili kufika safari, sasa ameshajua ni siku fulani, safari imebaki siku moja au mbili. Cha ajabu, da'at jamia aljiran, aliwakusanya majirani wake wote, maana ni mtu maarufu kweli kweli kwa kuuza sambusa. Nenda Mwananyamala, uliza bibi sambusa, utaambiwa ni nani. Aliwakusanya majirani wote, watabakhat biyadaiha atayiba almubaraka, aliwapikia kwa mikono yake yenye baraka shahi walmandazi na mandazi.
Basi safari yake ilipofika tu, ikabidi tuungane na yeye tuwe pamoja tumwombee dua, na kweli alifanya dua kama leo, kesho ni siku ya safari. Kawaita wamama wote wa mtaani hapa. Kwa maana hiyo yeye kama ndio ilikuwa kuagana nao. Ehe. Kapika pika mwenyewe chai, katengeneza maandazi. Mimi mwanae ni nafanya biashara ya sambusa, nikamtengenezea sambusa, nikamtengenezea bagia. Kweli watu wamekula, imesomwa dua, imemalizika, tukafurahi. Kesho yake tukamwandaa.
Anaagana na majirani zake, anawaomba dua, akafanyiwa dua, akaagana na majirani zake. Binti yake anasema ni maajabu, tunaanza sasa kurudisha nyuma mkanda. Wakati kabla hajaondoka, vituko, matukio, harakati zake tunaona ni ya kawaida. Sasa tunaona kwamba Kumbe alikuwa anatuaga. Aliwahi kumwambia binti yake Rehema, nikiondoka utapata tabu sana, hii nyumba hii utaiona kubwa sana, sijui kama utaiweza.
Aliongea kama maneno, mimi niliona kama maneno, lakini kwa vile mkubwa na hapa yametokea, kuna akili inayonijia, kumbe mama alikuwa ananiambia maneno ya mwisho. Mimi na mdogo wangu wa mwisho siku hiyo akamwambia, unajua Salida, Mama Lei atapooza sana nikiondoka. Yule mdogo wangu akamwambia, atapooza kivipi? Atabakia peke yake, nyumba hii itakuwa kubwa kwake.
Kabla ya kuondoka kwake, dhahabat ila suq, kaenda sokoni, litujahiza liauladiha wa banatiha, ili aende awaandalie watoto wake maisha kidogo. Fashtarat lahum 30 kilo ruz, aliwanunulia kilo 30 ya mchele akaweka ndani, kilo 5 ya sukari kaweka ndani, kanunua unga kaweka ndani. Hana mume, hana msaada, ana watoto 6, wa kiume mmoja, wa kike watano. Anaelekea safari. Safari ni hatua, anatakiwa awe ana pocket money. Lakini akaona, akamwambia mwanae Rehema, safari hii hutakiwi ukaenda ukaacha familia yako katika hali ngumu. Binti yake anamwambia mama, usinunue kilo nyingi, chache chache zinatosha. Allahu akbar. Wangapi katika sisi tuna biashara kubwa sana? Ukiambiwa sambusa, fanya biashara sambusa, unaweza kumpiga mtu kibao. Unanidharau? Umeniona mimi mchovu mpaka unaniambia kuna dili ya sambusa? Lakini sambusa yake ni bora kuliko kampuni yako, kuliko gereji lako, kuliko magari yako, kuliko biashara zako, kuliko duka lako la nguo, kuliko duka lako la spare, kuliko duka lako la hardware. Huna faida wewe ambaye mpaka leo unasema najipanga, mamilioni umezikalia. An-nafsu tamaa awidha alqanaa, nafsi ina tamaa, izoweshe kukinai. Penye nia pana njia. Mama huyu ni mbora mbele ya Allah kuliko mimi na wewe ambaye mpaka leo una duka ambayo msingi wake tu zaidi ya milioni 50 ya Tanzania. Mlango Kariakoo kwa mwaka unalipa kwa dola zaidi ya dola sio 10,000 na ngapi, 20 na ngapi, milioni 7 8 kwenda haji unasema huna, nikijaliwa. Dubai hujaliwi, eh? Unaenda kwa majaliwa yako. Hong Kong unaenda kwa majaliwa ya nani? Bangkok unakwenda kwa majaliwa ya nani? Istanbul Uturuki unakwenda kwa majaliwa ya nani? Huko Makka na Madina unasubiri majaliwa. Ndugu zangu, mama huyu habari zake ni nzito sana. Falau kanat an-nisa'u kamithli hadhi la fudhilat an-nisa'u ala ar-rijali, lau wanawake wote wangelikuwa na imani kama Bibi Fatma Saidi Gamba, wanawake wangekuwa watukufu zaidi kuliko wanaume mbele ya Allah jalla fi ula. Fama at-ta'nithu lismi shamsi aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali, kwani jua kupewa jina la kike si aibu na mwezi kupewa jina la kiume si aibu. Kuwa mwanamke si aibu, mwanamke huyu ameweza kuliko hata mimi na wewe ambao mpaka leo unazichungulia tu pesa zako, unataka kila siku zianze kuongezeka. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada, ole wake kila mwenye kuramba visogo ambaye kazi yake kukusanya na kuhisabu. Sasa naelekea kwenye bilioni wakati nilikuwa kwenye mamilioni. Nitafika tuna mimi kwenye T walikofika wenzangu, hatimaye na mimi nitakuwa na jina tu kama wenzangu. Allah anasema yahsabu anna malahu akhlada, Kuishi milele duniani. Kalla, si hivyo, akome huyo. La yumbadhanna fil hutama, taingizwa katika moto wa Allah. Wama adraka mal hutama, kipi kilichokujulisha hutama ni nini? Narullahi lmuqada, ni moto wa Allah wenye kuwakawaka, allati tattaliu ala alafida, ambayo akishaingizwa muhusika wake ndani ya moto ule unakimbilia kutafuna moyo kwanza, kwa sababu ulikufa duniani haukuwa na habari ya Allah wala Mtume Muhammad. Moyo haukuwa na habari na dini wala hija wala umra wala nguzo za Uislamu, na ndio maana unaanza kutafunwa na moto maalumu ambao unawasubiri wakusanyaji wa mamilioni. Hawafanyii kheri yoyote. Hata akiambiwa kuna jambo la kheri atatoa 100, akifuatwa na wachezaji anataka kichwa, atatoa mamilioni. Mamisi atatoa mamilioni. We darweshi utamsifia wapi? Jamaa nataka masifa. Jumaa zilizopita nilikwambieni khutba za Mtume Muhammad zilikuwa kali. Kwa wenye kuchukia kwa maneno haya, Allah awaongoze, awaonyeshe haki. Nia yetu kufufua nyoyo zilizokufa na hatuna chuki na mtu. Ndugu zangu, mama huyu sasa anapanda ndege, naomba mnivumilie kidogo. Min Mwananyamala wa min Magomeni ila matari Dar es Salaam, kutoka Mwananyamala kupitia Magomeni kisha kupitia airport ya Dar es Salaam, hatimaye anatua katika airport ya Jidda karibu kabisa na jiji la Makka, na kuanza kufanya umra yake ya kwanza. Cha ajabu kuumwa kote, lakini kule Makka hajaumwa hata kidogo. Hatta yassara Allahu laha ada jamii almanasik, Allah alimfanyia wepesi akaweza kutekeleza ibada zote za hija kuanzia yaumu tarwiya mpaka akhiru ayami tashriq, mwisho kabisa wa ayamu tashriq alimaliza yote. Kiongozi wao upande wa kina mama, Mama Raya, alisema kanat la tukallimu illa alquran, alikuwa na wasifu maalumu, hashobekei chakula, hakimbilii juisi za Kisaudia wala matunda za Kisaudia, muda wote yuko ndani, hana stori na mtu, mkimya kupita maelezo. Akiongea anaongea na Qurani tukufu akiweka juu ya mapaja yake mawili, ama ameshika Qurani au anavuta uradi, anamdhukuru Allah jalla fi'ala. Mama Raya anasema siku moja alimkuta amekasirika kweli kweli, mama yule asiyeweza kuongea, asiyekuwa na taimu na mtu. Siku hiyo ndo kaonekanika amekasirika, anagombana na wanawake wenzie. Kisa ni nini ndugu zangu? Mama Raya akasema nini tatizo? Akasema nawasikia wanajiorganize, wanajipanga usiku huu kwenda kuugusa Alhajarul Aswad, jiwe jeusi. Hawataki kunichukua eti mimi mzito, mgonjwa, mtu mzima. Sikubali kuniacha, nataka kuongozana na nyinyi. Akalazimisha ndugu zangu, akaenda nao ndugu zangu. Falamma wasalat ila alharam, alipofika pale msikiti wa Makka ndani ya Alkaaba, pahala ambapo pana watu zaidi ya milioni 6 mpaka 7, fadaat minhum, akawapotea. Wakarudi wale usiku wa manane, wamechanganyikiwa, wanamwambia Mama Raya, kapotea Bi Fatma, tulisema, alikataa. Mama Raya alikwisha hisi, kwa sababu ni mwalimu wa dini, kama huyu ni mwanamke wa ajabu sana. Akasema msiogope, mimi nawahakikishia tarudi huyu mama.
Lakini kwa kweli bibi historia yake ilionyesha nzuri tangu mwanzo, kama kwanza mwanzo kama alivyosema Sheikh Khalifa, Mwenyezi Mungu alimpa nguvu za ajabu yule bibi, yani ule uzito wake na vile alivyokuwa anaumwa lakini alikuwa mwepesi kuliko hata vijana. Anatoka mwenyewe hoteli anakwenda zake mpaka Msikitini, ibada zote kafanya mwenyewe. Tulipofika tawafu ile ya mwanzo akafanya mwenyewe, kila kitu akafanya mwenyewe. Kitu kingine ambacho bibi alikuwa nilikuwa nikikiona, kwa vile ndo nilikuwa naye karibu sana, bibi alikuwa hana mazungumzo na mtu. Hilo ilikuwa yeye hana. Utakuta watu wanaongea katika vyumba vyao, lakini bibi utamkuta anaongea na kitabu, anaongea na msahafu. Hii ndio ilikuwa moja katika siri ya yule bibi. Na kuna siku moja bibi alikasirika kwa sababu wanaokaa chumbani kwake hawakutaka kumchukua, sema leo lazima na mimi nikaishike Kaaba. Sasa wakamchukua. Baada ya kufika kule bibi akapoteana na wenziwe. Wakaja wakanigongea mimi usiku, wakaniambia Mama Raya, bibi hatunaye, katupotea. Nikamwambia msiwe na wasiwasi, kama ilikuwa ni saa 8 ya usiku, nikamwambia bibi atarudi. Na wallahi Mwenyezi Mungu alimpa fahamu, akaenda akafanya tawafu peke yake, akashika Kaaba na akarudi mwenyewe nyumbani kama nilivyowaambia atarudi, na akarudi. Kwa hiyo lile lengo lake ambalo alilitaka yeye kwa akaishike Kaaba, basi Kaaba alishika na akarudi mwenyewe katika hoteli.
Wa idha biqubaili alfajri, karibia na alfajiri, mama Bibi Fatma, mkazi wa Mwananyamala, mtu mzima mwenye umri wa miaka 68, Bibi Sambusa, sidhani kama amewahi kutoka nje ya nchi yake ya Tanzania, anarudi. Ndugu zangu, man kana maa Allah kana Allahu maa, atakayekuwa pamoja na Allah, Allah yuko pamoja naye. Ndugu zangu, walipomaliza harakati ibada zote katika mji wa Makka, sasa wanaelekea Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hana alana aldhihabu ila madinati alhabibi almustafa. Sasa imewadia muda sasa wa kwenda kuzuru mji wa imani, mji wa Mtume Muhammad, Madina. Fajaat hafilatu naqli, basi lililoandaliwa kwa ajili ya wana wa taasisi hiyo ikafika. Farakiba jamiu alhujjaj amir rukab, wote wamepanda katika basi hiyo ila almadina, wanaelekea Madina. Wa fi athnai tariq, walipokuwa wako njiani, maridhat wa taibat, akaanza kuugua kidogo, akaanza kuchoka kidogo, mpaka wakaanza kumwagia maji, kumwita daktari wao ampe dawa kidogo. Yuko njiani, wameteremka. Kwa wale waliokwenda Maka na Madina, masafa ya Maka na Madina inaweza ikawa kama masaa 4, na mashaallah barabara zao ni nzuri, hakuna foleni. Kuna misikiti mingi barabarani, unashuka. Kuna maeneo mbalimbali ya kupata vinywaji, kuna maeneo mbalimbali ya kupumzika. Wakashuka maeneo fulani, wakamzuia yeye asishuke katika basi, wao wakaenda wakakidhi haja zao, wakaachwa na daktari wao. Walipomaliza sasa, wanaelekea jiji la Mtume Muhammad, Madina. Falamma wasalat as-sayyaratu madinata Rasulillah, hivi sasa basi linaingia ndani ya jiji la Mtume Muhammad, Almadina Almunawwara. Wattajahat ila alfunduq, kisha basi likaelekea katika hoteli iliyoandaliwa kwa ajili ya mahujaji hao. Wa idha as-sayyara tujannib amama babi alfunduq, gari ilipopaki mbele kabisa na mlango wa hoteli lile. Wa idha tasqutu as-sayyidatu Fatima, tahamaki akaanguka ndani ya basi. Kumbe sakaratul mauti sasa imekwisha mfikia. Wakashuka watu wote, akaachwa peke yake. Gari ya ambulance ikaja. Fajaat sayaratu lisafi litusaifaha ila almustashfa, akaharakishwa haraka kabisa kupelekwa hospitali. Alilitoa chozi Sheikh Khalifa wakati na mhoji, anasema wallahi, kana kwamba alikuwa anawaambia wanawake wenzake, mnafurahia kufikia hoteli nzuri kama hii.
Kaingia kweli, alikuwa amechoka choka kidogo, lakini kufika katikati ya baina Maka na Madina, tunataka kwenda kusali asr, tukamshusha kwenye gari kidogo, akafanya kama kutereka, akadondoka. Lakini baadaye pale mimi nikamwagia maji, nikamsomea, na Mama Raya alikuwepo, Kidogo akapata nguvu, kaenda kuchooni mwenyewe, katia udhu mwenyewe, kasali mwenyewe. Tukampeleka kwenye gari, tukaendelea na safari. Maghrib na Isha tuko safarini, hatujafika. Dr. Mariam ambaye ni dokta wetu kampelekea maji, katia udhu, kasali kwenye gari, kwa sababu ile kumhangaisha tabu kwenda na kurudi. Vile tunafika Madina tu, hoteli yetu hiyo hapo, anateremka, basi ndo anakaa kitako na kunyoka. Kwa maana nyingine anasema mimi nilikuwa nataka nifike Madina tu, sina haja kuingia katika hoteli yenu mzuri hiyo.
Na kukimbilia kuchagua vyumba vizuri katika mahoteli ya Madina, maana mashallah mahoteli yao ni mazuri. Akasema mimi chumba changu sio katika hoteli hii, chumba changu mimi ni katika makaburi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Kupelekwa ndugu zangu, walakin duna jadwa, bila ya mjadala wa aina yoyote. Fawajadaha al-atibba'u waqad intaqalat ila ar-rafiq al-a'la. Madaktari kumpima wanamkuta amekwisha enda kwa yule kipenzi chake Allah jalla fi'ula. Fawallahi fakaannaha kanat tantadhiru alwusula ila almadinati almunawwara, ila madinati alhabibi almustafa. Wallahi utadhani ya kuwa kuumwa kote Tanzania, misukosuko yote, milima, mabonde, visiki alivyovikanyaga, kama nilivyoeleza hapo awali, utadhani kama alikuwa anasubiri tu akanyage mji wa Mtume Muhammad ndipo roho yake itoke. Taarifa inakuja, Bi Fatma amekwisha fariki. Viongozi wakafaiti ili aweze kuoshwa mapema. Ni usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Kiislamu tayari Ijumaa imekwisha ingia, na Mtume anasema man mata fi yaumi aljumuati au fi lailatiha waqahu Allahu ta'ala adhab alqabri, atakayefariki usiku wa kuamkia Ijumaa au ndani ya siku ya Ijumaa, huyo Allah amempa garanti ya kumwepusha na adhabu ya kaburi. Bi Fatma ameondoka na alama zote. Ndugu zangu Waislamu, pasipoti yake ilikuwa imeshikiliwa na watu wa taasisi. Kama ilivyo kawaida, pasipoti zinabakishwa na wale watu wa taasisi. Serikali ikataka kujiridhisha waone pasipoti yake kweli alikuwa ni hujaji na nini. Katika kuchelewa chelewa, walitamani aswaliwe ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad swala ya Ijumaa. Haikuwezekana, lakini kilichotokea haikuwa mbaya. Ni Ijumaa ile ile, badala ya salatul Jumaa ameswaliwa baada salati al-asr, mbele ya mihrabu tukufu duniani kulikoni mihrabu zote, na Mtume Muhammad kushotoni mwa mihrabu yake amelala, amezikwa mule ndani. Jeneza la mfuasi wake kipenzi chake Bi Fatma kinawekwa mbele ya mihrabu yake, anaswaliwa na watu watukufu ambao tunaamini Allah amewafutia madhambi kwa ibada yao ya hija. Mamilioni ya mahujaji kutoka nchi mbalimbali wanamswalia Bi Fatma Saidi Gamba, muuza sambusa wa Mwananyamala. Kisha jeneza lake likabebwa. Ndugu zangu, nimepelekwa wapi ndugu zangu? Nimepelekwa katika makaburi ya masahaba. Anaswaliwa ndani ya msikiti ambao Mtume anasema rakaa mbili inayoswaliwa katika msikiti wangu huu ni bora mbele ya Allah kuliko rakaa 1000 inayoswaliwa katika misikiti mingine yote duniani ukitoa msikiti wa Makka. Salatun fi masjidi hadha ta'dilu alfa salatin fi ghairihi illa almasjid alharam. Bahati ya kwanza. Bahati ya pili, ndani ya mji wa Mtume Muhammad Madina, ambapo Mtume anasema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na Madina ni bora kwao lau wangelijua hilo. Na katika hadithi aliyopokea Imamu Ibn Majah kwa nambari 3112, Mtume anasema man istataa an yamut bil madinati falyaf'al, anayeweza kuishi ndani ya mji basi na afanye hivyo. Fa inni shahidun wa shafi'un liman mata fiha. Natoa bishara njema kwa yoyote yule atakayefia katika mji wangu wa Madina, mimi nitasimama siku ya Kiyama kidete kabisa kuwa shahidi wake na mwombezi wake siku ya Kiyama. Kisha akapelekwa katika makaburi ambayo Bibi Aisha anaeleza, anasema Mtume aliyazungumzia makaburi ya Baqi na makaburi ya Al-Hujun. Makaburi ya Al-Hujun ni pale karibu na msikiti wa Makka ambapo wamezikwa masahaba wengi akiwemo na mke wa kwanza wa Mtume Muhammad, Bibi Khadija. Na makaburi ya Baqi ni karibu kabisa na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume katika hadithi alipokea imamu katika maimamu katika kitabu chake cha Al-Kashaf na Al-Imam Ibn Hajar katika Asila wa Ujuba ukurasa wa 68 na Al-Kashaf mjaladi wa kwanza ukurasa 199, Mtume anasema Al-Hujun wal-Baqi'u yukhadhani biatrafihima wa yuntharani fil janna. Makaburi haya mawili ya Al-Hujun, makaburi ya Makka, wal-Baqi', makaburi ya Madina, yukhadhani biatrafihima, vitachukuliwa hivi viwili na malaika, vitabebwa pamoja na waliomo ndani yake, wayunsarani fil janna, na watatupwa katika pepo. Bibi Aisha anathibitisha, ndugu zangu, kwa kutuambia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuamka siku moja usiku, akamwambia wapi? Amechanganyikiwa, amehuzunika. Anasema naelekea makaburi ya Baqi'. Atani Jibril, Jibril amenijia, waqala li, na akaniambia inna Allaha ya'muruka, Allah anakuamrisha an tadhhaba ila al-Baqi'i fatastaghfira li ahliha, nenda katika makaburi ya Baqi'i. Ni usiku wa mwisho, yani mwisho ule wa usiku kwenye saa 9, 10, 11 usiku, Mtume aliambiwa nenda kawaombee waliozikwa katika makaburi ya Baqi. Ndugu zangu, akazikwa katika makaburi ambayo ndani yake kuna Fatima bintu Muhammad, ndani yake kuna watoto wa Mtume Muhammad, ndani yake amezikwa Aisha tu zaujatul Habibi Muhammad. Makaburi ndani yake kuna Abu Huraira, kuna Uthman ibn Affan, kuna masahaba watukufu watakatifu. Kama maiti wanawasiliana na kupokeana, amepokelewa na masahaba wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu kwa maneno mawili. Neno la kwanza, Al-Imam Al-Bukhari amepokea hadithi kwa nambari 1890, dua aliyokuwa akiiomba Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alisikika akisema daiman, Allahumma rzuqni ash-shahadata fi sabilik, ewe Allah niruzuku nife shahidi katika njia yako. Waj'al mauti fi baladi rasulik, ijalie kifo changu kiwe ndani ya mji wa mtume wako Muhammad. Na Alimamu Al-Ghazali katika shairi lake zuri kabisa la kumwomba Allah amjalie azikwe katika makaburi ya Baqi, alikuwa akisema ilahi najjina min kulli dhiqin fa anta ilahuna maula al-jami'i wa hab lana fil madinati mustaqarran wa rizqan thumma dafnan bil Baqi'i. Alikuwa akimwomba Allah amjalie azikwe katika al-Baqi'ul Gharqad. Ni kisa cha ukweli, ni kisa cha uhakika. Kichwa cha habari cha khutba yetu ya leo kilikuwa kikisema kisa cha bibi muuza sambusa wa Mwananyamala aliyefia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwarudishe hivi sasa kutoka Madina, niwalete mpaka airport ya Dar es Salaam, tupite kuiaga ofisi ya Al-Haramain iliyopo Magomeni, tupeleke msiba katika nyumba Bibi Fatma Saidi Gamba Mwananyamala, kona ya eneo la vijana kati ya Kinondoni na Mwananyamala. Tuwape hongera Na pongezi mama yao kupata mwisho mwema, na kumwomba Allah mimi na wewe, ya Rabbi tupe mwisho mwema. Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al a'malana khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Allahumma innana nas'aluka al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa 'abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa afwan ala al-itala, ninawaomba radhi sana kwa kurefusha. Allah atusamehe sote wa aqimis salah.
تركوا إخائي.
والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا إخائي.